Miguu au nadhaa minal ardhi, au yanayochimbuka kutoka ardhini, wala yakunu mutanajisa, au yawe hayajanajisika, wala mustamala, wala kutumika. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tuna haraka haraka. Baada ya hapo tutafuatiwa na wanafunzi wa faslu khamis watasomea darsa ya hadith Aroi na wenzake. Aroi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa wa ba'd. Ayuha al-hadirun, enyi mliohudhuria, wakafna amamakum, tumesimama mbele yenu, linulkia ilaikum, ili kuwapatia nyinyi, mimma nataalamuha, tulichokisoma, fi hadhihi almadrasati, katika madrasa hii, min madatil hadith, katika somo la hadithi. Ya ikhwani, enyi ndugu zangu, labbaik, naam, akhbirni an asdaqil hadith, nielezeni mimi kuhusu ukweli. Qala sallallahu alaihi wasallam, ahabbu alhadithi ilayya asdaqu, mazungumzo yanayopendeza zaidi ni yale yenye ukweli zaidi. Kwa hivyo tuacheni uongo na uongo, kwani leo kusema uongo imekuwa ni fashoni kwa Waislamu. Sehemu kubwa, sehemu ndogo, wote wanasema uongo. Ndugu zetu katika imani, siku zote uongo haufai, na katika huu mwezi wa Ramadhani ni mbaya zaidi, kwani wamesema wanazuoni wa fiqh kwamba hamsu, mambo matano, yuftirna saum, huharibu saumu ya aliyofunga, alkadhibu, kusema uongo, wanamimatu, na kutongoleza au kutia fitna, waliyaminu alkadhib, na kuapa yamini kwa jambo la uongo, walghibatu, na kusengenya, wanadharu bishahawati, na kuangalia matamanio. Ayastamiru ya ahuna, aendelea. Ya ikhwani, enyi ndugu zangu, labbaik, naam, akhbirni anin namimatu, nipeni habari kuhusu kutia fitna. Hiyo ni kama tulivyosema, inaharibu saumu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yadkhulul jannata namam, haingii peponi mwenye kutongoleza. Enyi mliohudhuria, tuacheni kutongoleza, kwani familia nyingi zimeachana, marafiki wamekaribiana na ndugu kutengana kwa tabia hii mbaya ya kutia fitna. Tujue kama hatutaiona pepo ya Allah, hatutaiacha kamwe. Wa hadha, salamu alaikum wa afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ifuatao faslu thani watatusomea somo la tauhid, ikiwa tumaliza maliza inshallah, tuwe na subra. Usile ng'ombe mzima mkia utushibe. Faslu thani Muhammad Juma. Faslu thani. Faslu thani, fanyeni haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Fudhala wa zumalaina talaba. Wakafna amamakum, tumesimama mbele yenu, linaqraa lakum, kuwasomea nyinyi, shay'an, kitu, min madatu tauhid, katika somo la tauhid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma maarifatullah, ni vipi kumjua Mwenyezi Mungu. Allahu, Mwenyezi Mungu, huwa khaliqus samawati, yeye ndiye aliyeumba mbingu, wal ardh, na ardhi, wal lail, na usiku, wan nahar, na mchana, washamsi, na jua, wal qamar, na mwezi. Wa huwa alladhi, na yeye ambaye kwamba yanzilul matara, anayeteremsha mvua, wa yambitu zaraa, na anayekuza mimea, wa yarzuqu ibadahu, na kuwaruzuku waja wake. Wa huwa alladhi, na yeye ambaye kwamba yustahiqu ibada, anastahili kuabudiwa, wahdahu, peke yake, duna siwa, pasi na mwingine. Mali ibada ni nini? Ibada alibada, ibada ya kullu ma yuhibbu Allah, ni kila akipendacho Mwenyezi Mungu, wa yarda, na kuyaridhia, min alqawl, kutokamana na maneno, wala amal, na vitendo, kasala, kama swala, wazakat, na zaka, wasawm, na sawm, walhaj, na haji, wadu'a, na dua. Waman sarafa shay'an, na kila mwenye kufanya jambo, min anwa'il ibada, kutokamana na sampuli za ibada, bighairi llahi, pasipokuwa Mwenyezi Mungu, fahuwa mushrik, naye ni mshirikina, kafir, kafiri. Kama maratibu din, ni ngapi misingi ya dini? Maratibu dini thalatha, misingi ya dini ni mitatu: alislam, ni Uislam, wal iman, na iman, wal ihsan, na ihsan. Baada, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan jazaa. Abdul Karim Yusuf vile vile atasomea mada hiyo hiyo al-fiqhi. Abdul Karim Yusuf.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Inni ulqiya ilaykum ba'dhu mas'alatul fiqhiyati, hakika mimi insha Allah nitawaeleza baadhi ya masala ya kifiki. Qala Imamu Shafi'i, Imamu wetu Shafi'i amesema, wa hifdhul qalbi minal maasi, na kuhifadhi moyo kutokamana na maasi, wajib, ni jambo la lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila muislamu wa kike na wa kiume. Wa qadha hifdhul a'dha'i sab'a, na vile vile kuhifadhi viungo saba kutokamana na maasi, fardhu aini, ni faradhi ya lazima, ala kulli muslimin wa muslimat, juu ya kila muislamu wa kiume na wa kike. Ndugu zangu Waislamu, kuepuka maasi ni jambo la lazima wala si hiari. Na Muislamu akimwasi Allah ni lazima aombe toba, na asipofanya hivyo ataadhibiwa kwa kosa hilo. Famina almahasil kalbi, na miongoni mwa maasi ya moyo, shakku fillahi taala, ni kumtilia shaka Mwenyezi Mungu mtukufu, wala amnun min makrillahi, na kujiaminisha na vitimbi vyake Mola, wa kunutu min rahmatillahi taala, na kukata tamaa kwa rehma za Allah haifai. Walujubu bi taati llahi taala, na kuwa na kibri juu ya waja wa Allah, wal na kujiona au kufanya ibada kwa ajili ya watu wa kusifu na mfano wa hayo. Walujubu bi taati llahi taala, na kujiona katika ibada za Allah. Walhasadu, na kuwa na hasadi ni katika mahasi. Waliqdu ala abidillah, na kuwa na mashingo juu ya waja wa Allah. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma jannibna min al-ma'asi adh-dhahira wal batina. Insha Allah baada dhalik yalihi qasida, talihi qasida haula al-ummi, qasida kuhusu mama. Tumesikia sana kuhusu mama na hivi sasa mauidha Tafadhalini, kuna nini hapo kamba? Tembee polepole sije mkaanguka. Umu Kulthum na Aziza. La, Maryam na Aziza inshallah. Wala tafadhala mashkura. Kuna kutembea wanafunzi hapo ulipo, kuna kamba, kuna waya. Tafadhali tukuomba angalie ndio uruke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hoya Rabbi mjalie mama yangu maombi takabali Mola. Hoya Rabbi mjalie mama yangu maombi takabali Mola. Ma wangu ma nakupenda, ma wangu ma nakupenda. Hoya Rabbi mjalie mama yangu maombi takabali Mola. Ma wangu ma nakupenda, ma wangu ma nakupenda. Yako heri mama iwe dunia yangu, zifike kwako rahma kwenye ulimwengu. Yako heri mama iwe dunia yangu, zifike kwako rahma kwenye ulimwengu. Niamenye bila wewe iwe yangu fahar, ya mwaliwa mama zetu wazitie heri, yenye dhiki siwafike leo na hera. Hoya Rabbi mjalie mama yangu maombi takabali Mola. Hoya Rabbi mjalie mama yangu maombi takabali Mola. Ma wangu ma nakupenda, ma wangu ma nakupenda. Msheleso nuksi moyo ulo na furaha, mwisho wake ukifika uwe mwema kwake ma. Visheleso nuksi moyo uso na karaha, wote walotutoka wawe mahala pema. Yake furaha yangu raha na lake tabasamu, mjalie mengi matamu insha Allah janna. Kupitia mengi duniani afikie dua. Hoya Rabbi mjalie mama yangu maombi takabali Mola. Hoya Rabbi mjalie mama yangu maombi takabali Mola. Ma wangu ma nakupenda, ma wangu ma nakupenda. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma wangu ma inshallah ndio kasida ambayo kwamba iliyotoka hivi sasa. Tumebakisha vitengo viwili. Kitengo cha kwanza ni khutba birrul walidain haula al-infaq Firdaus Nabiz inshallah. Tufanye haraka tuweze kuondoka kwa sababu muda nao jua limeanza Chacha bize na mwenzake. Khutba hii yazungumza kuhusu infaq fisabilillah. Inshallah tuwe wenye kutoa, tusikize maneno kwa watoto wetu. Fanyeni haraka kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Khutbatul yauma haula ani shahri. Khutba yetu ya leo ni juu ya tajiri au mwenye uwezo wa mali na anamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa huwa man ahada malan min wajhihi, naye ni yule anayechuma mali yake kwa njia nzuri za sawa. Wasarafahu fi wujuhihi ma'muru biha, na akaitumia kwa njia zake alizoamrisha Allah. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa amma man ata wattaqa, ama yule anayetoa na akamcha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bil husna, na akasadikisha wema, yani la ilaha illa Allah, fasanyassiruhu lilyusra, hakika mtu huyo tutamsaidishia njia ya wepesi. Ndugu Waislamu, mtu akitoa mali yake kwa ajili ya zaka, sadaka ama akafanya la kheri, Allah humpa mazuri mengi, bali na kumlipa 1 kwa 10 kama alivyoahidi. Kwanza, kuepusha na moto. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema, wasaijannabuha, hakika ataepusha na moto. Al-atqa, yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Alladhi yuti malahu, ambaye anayetoa mali yake, yatazaka, kwa kujitahirisha nafsi yake na kuitakasa mali yake. Na pia mali ya mtu huzidi kwa kutoa, wala haipungui. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min yaumi yusbihu alibadu fihi, hakuna siku yoyote anayopambaukiwa mja, illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma, isipokuwa malaika wawili hushuka na mmoja huomba dua hii, Allahumma ati mumfika khalafa, ee Mola mpe anayetoa badali na nyongeza. Wayaqulu akhar, na usema yule mwingine, Allahumma ati mumsika talafa, ee Mola mnyime na mkoseshe yule anayezuia mali yake bila kutoa. Waislam, hizo ni dua za malaika, haziruki patupu. Tujirekebisheni na tutoe kulingana na uwezo wetu. Allah atutilie baraka kwenye mali zetu na awalipe heri kila aliyotoa chake kwa ajili ya hafla hii.
Amin.
Ilahuna, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran wa jazakumullah khairan. Baada hapo, nafikiri ndugu zangu Waislamu, kila kitu hakikosi mwisho, lakini tu katika ukingo bado tumalize na jambo moja. Nafikiri tukaribia katika mwezi wa Ramadhani, insha Allah tutamleta mwanafunzi atusomee ayatun haula shahr Ramadhan. Pia tukumbuke Mwenyezi Mungu kama kuna kufunga. Wengine tangu Ramadhani imalizike mwaka jana hatujafunga. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie somo zetu ziwe makbul inshallah. Naam, Shuaib Muhammad, tafadhal mashkuran, usomee ayatu shahr Ramadhan. Shuaib, aina kursi, sije na kiti kidogo hapo.